Kule mtoto wetu tunategemea afundishwe ujuzi wa aina mbalimbali, awe tayari kujitegemea hata kwenye mazingira magumu. Inanihuzunisha kama mtoto ameenda JKT miaka 3, anarudi nyumbani alafu anasema anahangaika anatafuta ajira. Ujuzi uliopata miaka 3 ulikuwa wa kazi gani? Yule kijana yule ambaye anahangaika kutafuta ajira, ukiacha aliyeolewa, amuone afisa maendeleo ya jamii wa wilaya, asaidiwe mbinu za ujasiriamali ili aweze kupambana na mazingira yake. Pale tutakuwa na kazi ya kuongezea ujuzi wake. Sawa mama, eh? Asikae tu nyumbani akaamka sina ajira. JKT miaka 3 anapata ujuzi wa aina mbalimbali, anaweza akalima bustani, anaweza akalima shamba, wana ujuzi mwingi mpaka kujenga. Asikae akalia mtoto wa namna ile. Wengine wanalia waende JKT apate huo ujuzi. Yeye anakaa nyumbani anasema sina lolote, anakuja kumwomba Mungu nisaidie. Aenda akamuona afisa maendeleo ya jamii, ampe taaluma za ujuzi, akiingia kwenye vikundi watakopeshwa, kama tunavyoona watu wa Nyakiso wanavyoanza kuchangamka. Mimi niwaombe ndugu wananchi, uzuri wa wananchi wa mkoa wa Mara, hakuna mtu ambaye sema yeye anaishi kwa kilimo tu, mwingine kwa mifugo tu. Wanaolima wana mifugo, si wengi, lakini anakuwa na mbuzi, anakuwa na ng'ombe wachache, anaifuga pia na mashamba, sio jamani? Ndio maana kwa muda mrefu mkoa wa Mara tumekuwa hatuna migogoro kati ya wakulima na wafugaji, kwa sababu ni majukumu yote tunayafanya na tunategemeana. Kwa hiyo niwaombe ninyi wafugaji wenye ng'ombe, makundi makubwa ya ng'ombe, waheshimuni wananchi wenu wenzetu wanaolima mazao. Ni tabia mbaya kwenda kulisha mazao ya wananchi. Na mimi niwaombe maafisa wa serikali kuanzia kwenye ngazi ya vijiji na vitongoji, watu wasiosikia wenye mifugo wanaonea wenye mashamba, hatua zichukuliwe. Sheria za nchi zinaruhusu mmea ulioliwa na ng'ombe unachajiwa kwa hela kila mmea. Unaweza ukajikuta wamelipa hela nyingi, wanaacha kuna nini, mifugo yao inataifishwa. Kwa hiyo mimi naomba viongozi wa serikali tusiwamezee watu wanaofanya makusudi kulisha mazao ya wakulima, lakini niombe kwa mahusiano yetu ya jumla, mheshimiane. Tunaelewana ndugu wananchi? Wasiosikia wachukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria zilizopo. Kila chumba zaidi ya watoto 100, 150, 200. Watoto watasoma hapo jamani? Kwa hiyo tunaposema tunapitisha michango ni kwa sababu ya kutatua matatizo tulionayo kwenye jamii yetu. Kwa hiyo niwaombe ninyi wa Dar es Salaam, kwa vile ni mzaliwa wa huku na Dar es Salaam mchangie kwa sababu labda miundombinu ipo, toweni michango nyumbani. Huku ndiko kuliko wawezesha tunaoishi huko Dar es Salaam na Dodoma kupata huo ujanja wa kwenda huko, turudishe rasilimali nyumbani. Mimi nadhani ifike hatua hii corporate social responsibility, wale tuliotoka vijijini tukaenda mijini tuanze kurejesha.